Kama vile kuku akusanyavyo vifaranga wake. Asante Baba kwa ajili ya siku ya leo. Ni kama vile ayala yaoneavyo shauku maji ya kijito kile, e Bwana, ndivyo mioyo yetu inavyoona shauku kwako. Tunaomba neema yako jioni ya leo, tunaomba kibali chako jioni ya leo, tunaomba ujifunue ndani yetu siku ya leo. Ruhusu Roho Mtakatifu wako e Bwana atufundishe mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watoto wako tunaomba na kushukuru. Amen. Pe Yesu makofi. Haleluya. Keti kwenye uwepo wa Mungu tunapoenda kujifunza. Fahamu umuhimu wa sadaka. Pale unapotamani Mungu ajifunue kwako wakati mabadiliko yanatokea. Haleluya. Kwamba Mungu anapokusogeza mbele yako, Kristo asifiwe, unatamani ajifunue kwako. Hebu fahamu umuhimu wa sadaka kwenye hilo eneo. Haleluya. Mara nyingi huwaga natamani nifundishe sadaka ni nini. Haleluya. Niliwahi kufundisha mahali nikasema, sijui kama ni hapa, kwamba sadaka ni kitu chochote. Dogo iongezee nguvu kidogo. Haleluya. Jana ilikaa poa sana. Mungu akurudishe kwenye lile wingu la jana. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kristo apewe sifa. Sadaka ni kitu chochote ambacho kinaonekana kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho mtu anakibeba na kukipeleka kwenye eneo linaloitwa madhabahu. Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni eneo ambalo watu wamepatana kutokana na imani walionayo kwa Mungu asiyeonekana. Kristo asifiwe. Ni eneo ambalo limewekwa maalum kabisa. Haleluya. Ambalo watu wamepatana kulingana na imani walionayo kwa Mungu asiyeonekana, kwamba hapa patakuwa ni sehemu yetu maalum ya kutolea sadaka. Na ndio maana hapa kanisani kwetu tunatoa sadaka hapa, lakini mwisho wa yote tunapatana kuzipeleka wapi? Madhabahuni, kwamba hapa ndio mahali ambako kwa imani tulionayo Mungu atakutana na sisi kwenye sadaka. Unachopaswa kujua tu kwamba tuna miungu hawa wawili kwenye ulimwengu wa kiroho. Mungu anayeandikwa kwa M kubwa kwa kuiandika, na yule Mungu mwingine ukimwandika anaanza kuandikwa kwa M ndogo. Kristo apewe sifa. Kwa hiyo mwanadamu kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kulingana na imani aliyonayo, anaweza akabeba sadaka kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kumbuka nimekwambia sadaka ni kitu chochote ambacho kinashikika. Anaweza akawa binadamu eti. Si unakumbuka Ibrahim alitoa nini? Mtoto. Kristo asifiwe. Lakini kuna mtu anaitwa Dorcas, yeye alitoa vitambaa vya madhabahu. Kuna mtu anaitwa Kornelio, yeye aliwasaidia wahitaji kwa kadri Mungu alivyomsaidia. Najaribu kukuonesha kwamba sadaka ni kitu chochote, hakiko formality. Yaani sio kwamba ni lazima iwe fedha, no. Ni kitu chochote ambacho kimeugusa moyo wa mtu na mtu akatamani ndani yake, akasema hii sadaka nikiibeba nikaipeleka kwenye madhabahu ya Mungu ninayemwamini, Mungu atakutana na mimi kwenye sadaka. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini natamani ujue kwamba sadaka inapokelewa na makuhani kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Amen. Wawe ni makuhani wa kanisani, wawe ni makuhani wa ukoo wa kwenu, wawe ni makuhani walioandaliwa kulingana na madhabahu, lakini sadaka inapokelewa na kuhani kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Lakini kwenye ulimwengu wa kiroho yuko Mungu unayemwamini kwamba atapokea sadaka ya kwako. Ni swala la kiimani.
Ni jambo linalotembea na imani. Kwa hiyo unaamini kwenye ulimwengu wa roho, yule Mungu ambaye umeamua kumpelekea sadaka ataipokea sadaka yako rohoni, na anapoipokea sadaka yako rohoni, Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, Mungu ataponya kazi za mikono yako, akiiangalia nini? Sadaka. Kristo asifiwe. Kwa hiyo kama sadaka yako itapokelewa na Mungu yule wa M ndogo, naye atakulipa kulingana na tabia zake. Na tabia za yule Mungu ni kuchinja, ni kuharibu, ni kuua. Niliwahi kuambia watu mahali, jaribu kupiga mahesabu sadaka ambazo baba zetu walizitoa kwenye madhabahu za koo za kwetu zimelipa nini kwenye vizazi vyetu? Kristo asifiwe. Kuna trendi ya mambo mabaya kutembea na watu. Ukiangalia kaka mkubwa mlevi, mwingine mlevi, mwingine mlevi, mwingine mlevi, familia nzima walevi. Kwa nini? Walibeba pombe wakaenda nayo kwenye madhabahu ya miungu, wakawaambia miungu tumekuja. Na mimi nilisema kati ya jambo baya ambalo shetani alituonea ni kile kitendo cha kufanya urafiki na baba zetu kwa kisingizio cha mila na desturi. Amen. Amen. Baba zetu walibeba pombe wakaenda nazo kwenye madhabahu ya ukoo, wakamwambia mzimu wa ukoo, pokea sadaka ya pombe tumekuletea, halafu tunaomba ulinzi kwa watoto wetu. Amen. Mtalindwa na pombe. Kristo apewe sifa. Kwa nini? Si atakulipa kulingana na tabia alizonazo. Kwa hiyo mtakuwa kizazi cha walevi. Kuna watu wanagombanaga na walevi. Ndugu, pambana na madhabahu ambayo ilipokea sadaka ikawaungamanisha watu kwenye madhabahu ya ulevi kwa sababu ya sadaka. Kwa hiyo matokeo yanayokuja, wewe ukipambana na matokeo utachoka. Shughulika na mzizi, sadaka. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo apewe sifa. Hivyo basi nataka ufahamu ya kwamba moja, sadaka ina mahusiano makubwa sana kati ya imani na kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya imani ya mtu, Bwana Yesu asifiwe, na kutoa sadaka, lakini vina mahusiano na majibu ya kile unachotamani Mungu afanye. Kuna vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa imani. Amen. Imani. Kuna kitu kinaitwa kutoa sadaka. Na kuna kitu kinaitwa majibu ya maombi unayoomba. Kristo apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu sadaka imebeba moyo wa mtu kwa imani. Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Sadaka imebeba moyo na moyo umebeba imani. Bwana Yesu asifiwe. Na imani imebeba majibu. Ngoja niende taratibu. Kristo asifiwe. Kuna vitu vimepangana hapo. Nimesema kuna jambo la kwanza linaitwa imani, halafu jambo la pili kutoa sadaka kwa moyo. Hapo kwenye kutoa sadaka kuna kitu kinaitwa moyo, lakini pia kuna majibu ya yale maombi ambayo unatamani Mungu aingilie kati. Sasa unapopeleka sadaka kuna vitu vitatu vinatokea. Kristo asifiwe. Kwamba unapoibeba sadaka, ile sadaka unaibeba kwa moyo. Haleluya. Moyo unaguswa, unasema nataka nipeleke sadaka. Kwa sadaka inabeba moyo wa mtu.
Amen. Lakini moyo unabeba imani. Tuko sawa? Wangapi hawajanielewa? Lakini imani inabeba majibu. Waga nawaambia watu, kibakuli cha kupokelea majibu ya maombi kinaitwa imani. Kuna moyo ambao ndio mtoa sadaka, moyo. Kristo apewe sifa. Lakini moyo unabeba kitu kinachoitwa imani. Haleluya. Na imani inabeba majibu. Kwamba kwenye Waebrania anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya yale yasiyoonekana. Hiyo ni imani. Lakini ndani ya imani, Bwana Yesu asifiwe, kuna majibu ya kile unachokiamini. Kwa mfano, Kristo apewe sifa. Ukisoma habari za yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12, Biblia inasema hivi: na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusonga, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna moyo ambao unabebwa na sadaka ya mtu. Kristo apewe sifa. Na ndani ya moyo kuna imani, na ndani ya imani kuna majibu. Mwanamke huyu, Biblia inasema alitokwa na damu muda wa miaka 12. Alafu Biblia inasema alitumia vitu vyake vingi kwa matabibu. Kimsingi alifika mahali akawa hana kitu, lakini akatengeneza msingi wa imani yeye mwenyewe baada tu ya kusikia habari za Yesu. Kristo asifiwe. Unajua tuko hapa kujifunza ili kutengenezeana misuli ya imani. Amen. Kwamba imani inakuja kwa kusikia. Kwa hiyo ukisikia utafanya. Tunashukuru Mungu kwa neema ya semina zinazoendelea, ni kwa ajili ya kutujengea imani kwa kupitia kusikia. Kwa hiyo mwanamke alisikia kwamba kuna Yesu na ukimgusa utapona. Alijua wengine wanabandikiwa mikono. Yule mama akatengeneza kitu cha kwake special ambacho hakuna mtu aliwahi kukifanya. Maana wengine Yesu aliwapakaga matope wakapona. Wengine walikwenda kwake wamekaa kama Bartimayo, akapiga kelele. Yeye akatengeneza cha kwake, akasema nikijipenyesha. Angalia tena, Biblia inasema alipita kwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sheria ya Wayahudi kwanza haikuruhusu mwanamke kukaa katikati ya wanaume, si ndivyo mchungaji? Lakini sheria ya Wayahudi haikuruhusu mwanamke aliye kwenye siku zake kuketi katikati ya watu, maana aliitwa najisi.
Kristo asifiwe. Yule mama kwenye fikra, tulijifunza jana, kwenye fikra zake aliyapangua yote. Hakuona kwamba kuna sheria inayomzuia kukaa katikati ya watu. Hakujihesabu kwamba yeye ni najisi. Fikra zake zilipangua mambo yote ambayo yalikuwa kivuli cha kumfanya asifike kwa Yesu. Jana nilikwambia unapokaa kwenye maombi ya toba na rehema kwa muda mrefu, kimsingi Mungu anageuza fikra zako na mitazamo yako kwa habari ya mambo ambayo yumkini yangekuzuia usipite. Yule mama alipindua fikra na mtazamo wake. Alichokijua ni kwamba nikipita mlango wowote nikafika kwa Yesu, nikagusa tu pindo, sitaki hata niweke mkono. Kristo asifiwe. Najua nitapona. Kwa nini? Imani imebeba majibu ya maombi yako. Kristo apewe sifa. Jifunze kutengeneza imani unapotoa sadaka na unapomwendea Mungu kwa jambo lolote. Imani yako ndio imebeba majibu yako. Yesu Kristo apewe sifa. Alipozunguka kwa nyuma namna hiyo, akagusa pindo la Yesu. Alipogusa, Biblia inasema Yesu akasema, nguvu zimenitoka, kuna mtu amenigusa kwa namna ya tofauti. Nina uhakika kwa sababu msongamano ulikuwa mkubwa, waliogusa pindo la Yesu walikuwa wengi. Kristo asifiwe. Nina uhakika walikuwa. Kwa nini? Hata wanafunzi wanathibitisha hilo, maana wanamwambia Yesu, ndugu, huu msongamano ulivyokuwa mkubwa namna hii, huoni tu kwamba ni dalili kila mtu anaweza kukugusa? Kwa hiyo waliomgusa Yesu walikuwa wengi, lakini sio wote walipokea. Kristo apewe sifa. Yule mama hakujali watu ni wengi, alisema nitajipenyeza. Imani imebeba majibu ya kile unachokiomba. Kumbuka tunajifunza kwa habari ya sadaka. Kristo apewe sifa. Waebrania sura ile ya 11 na ule mstari wa kwanza. Haleluya. Waraka kwa Waebrania sura ile ya 11 na ule mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwenye kitabu hicho hicho cha Waebrania mstari wa 4 inasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alimshuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kristo apewe sifa. Wasomaji wa Biblia tunafahamu kwenye kitabu cha Mwanzo, wakati Habili anatoa sadaka, wakati wamezaliwa, Biblia inasema Habili alikuwa mfugaji na Kaini alikuwa mkulima. Kristo apewe sifa. Saa ilipofika ya kutoa sadaka, Habili akatoa sadaka ya mazao aliyoyafanya ambayo ni wanyama kwa Bwana, na Kaini naye akatoa kwa Bwana yale mazao aliyoyalima. Lakini Biblia inasema Mungu akaitakabali sadaka ya Habili kuliko sadaka ya Kaini. Kwa nini? Moyo ulianza kuamini. Kaini aliamini nini na Habili aliamini nini? Sio kila anayeleta sadaka madhabahuni ametoa kwa Bwana. Kuna watu wanaleta sadaka madhabahuni ili waonekane na mchungaji. Sio kwa imani, sio kwamba moyo umeamini hadi akaamua kutoa. Habili alitoa kwa moyo wake wote. Kaini alitoa kwa sababu ni sheria. Kwa hiyo Mungu akaiangalia sadaka ya Habili kwa namna ya tofauti alivyoiangalia sadaka ya Kaini. Ndio maana Biblia inasema kwa Waebrania, Habili alipotoa sadaka kwa imani, Mungu akaitakabali. Hata kama amekufa mpaka leo bado ananena. Moyo uliamini. Ulipoamini akaibeba ile sadaka kwa imani.
Ameshabeba moyo pamoja na imani yake, akavitua kwenye madhabahu ya Bwana, akasubiri majibu. Biblia inasema Mungu akaitakabali. Hayo ndiyo majibu ya sadaka ya Habili, akaikataa sadaka ya Kaini. Kristo apewe sifa. Kwa angalia, unapotoa sadaka yako, moyo unasema nini? Moyo unaongea nini? Kwa nini unaweza ukatoa sadaka na bado usikutane na mabadiliko unayotaka yatokee? Na ndio kilichotokea kwa Kaini. Kaini anatafuta mabadiliko, lakini kwa sababu sheria ni kutoa sadaka. Sikiliza, tatizo sio aina ya sadaka. Tatizo ni moyo uliotoa sadaka. Tunaelewana wapendwa? Tatizo la sadaka ya Kaini na Habili sio aina ya sadaka. Tatizo ni moyo uliotoa sadaka, uliamini nini? Kristo apewe sifa. Unataka kuona mabadiliko ya majibu ya maombi yako kwenye sadaka, anza na moyo kwanza. Moyo wako ukubaliane na sadaka unayoitoa. Moyo wako ukikubaliana na sadaka yako unayoitoa, ndio Mungu atatakabali sadaka yako, ataachilia majibu. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Na kufundisha kwa habari ya sadaka inayobebwa na moyo unaobebwa kwa imani itakayosababisha majibu. Kristo asifiwe. Umeielewa hiyo? Na kufundisha kwa habari ya sadaka inayobebwa kwa moyo, moyo ulioshikiliwa na kitu kinaitwa imani, imani iliyobeba majibu ya kile unachokifanya. Yesu Kristo apewe sifa. Wakorinto wa pili sura ile ya 5. Haleluya. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 na ule mstari wa 5, mstari wa 5 hadi wa 7, Biblia inasema hivi: basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno lilo hilo ni Mungu, ametupa arabuni ya Roho. Basi siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kutokuwamo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia huu mstari hapa unasema kwamba maana twaenenda kwa mwili wala si kwa kuona, japokuwa tunaishi kwenye mwili. Kristo apewe sifa. Ni kweli kabisa tunaishi kwenye mwili, lakini tunatamani. Paulo anajaribu kuandikia kanisa la Korinto, Kristo asifiwe, kwamba ingawa tunaishi kwenye mwili, hatuendi kwa sababu tumegusa au tumeona kwenye damu na nyama. Tunakwenda kwa kuamini kwamba unapoibeba sadaka yako umeamini kwa moyo wote kwamba Mungu yupo na anaweza akafanya. Kristo apewe sifa. Kwamba hiyo kitu tukiamua kutembea nayo hivyo itatusaidia sana kuishi kwa kuamini zaidi kuliko kuangalia vitu vinavyoonekana. Imani. Unatamani kuona mabadiliko yanatokea. Mungu akupe neema ya kuamini sana kuliko kuona kwa macho ya damu na nyama. Maana saa Mungu anakuja na majibu, anashangaa imani yako bado imekaa kwenye vitu vinavyoonekana kwenye damu na nyama. Haleluya, haleluya. Kristo apewe sifa. Kuna mtu anabeba sadaka, anakuja nayo madhabahuni ili tu mchungaji amuone. Sasa swali, umemwamini mchungaji au umemwamini Mungu unayetaka apokee sadaka? Na hii ndio imeletaga na magomvi kanisani, kwamba mtu anatoa sadaka halafu jicho lake linachungulia, Nilitoa mimi milioni 1, mchungaji anajua kabisa kwamba nilitoa milioni 1. Nataka kujua imefanya nini. Kwamba umeitoa kwa mchungaji na hujaitoa kwa nani? Kazi yako ni kuamini na kutoa sadaka. Imefanya nini unajua? Jifunze kusukuma maombi kwenye sadaka yako ili Mungu akutane na sadaka yako. Sio swala la wewe tena kufuatilia sadaka yako imefanya nini. Hiyo sio kazi yako. Kwani wewe ulitoa kwa binadamu? Hii kitu ndio ilimgharimu Habili. Kwa nini alitaka maybe labda baba yake Adamu amuone kwamba na yeye amefanya nini? Ametoa sadaka. Kristo apewe sifa. Tunaenda kwa kuamini, sio kwa kuona. Jifunze kuunganisha. Matendo ya Mitume sura ile ya 5 na ule mstari wa 3 hadi wa 4, Biblia inasema hivi. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uweza wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Bwana asifiwe. Hii habari inamuhusu Anania na Safira. Kristo apewe sifa. Waliuza kiwanja wakapatana kupeleka sadaka miguuni pa mitume. Wakati wanapeleka sadaka miguuni kwa mitume, wakapunguza na kufundisha kwa habari ya moyo, unaamini nini? Walipopunguza ile sadaka, Kristo apewe sifa. Mungu wetu ni roho, si mwanadamu. Na mimi nasemaga hii mambo ingekuwa inatokea kwa kizazi cha leo, wengi tungefia madhabahuni. Una habari, wengi tungefia madhabahuni. Kristo asifiwe. Kwa nini? Roho Mtakatifu alishuka mzima mzima ndani ya Petro, akampa taarifa kwamba sadaka iliyotakiwa kuletwa ya patano kati yangu mimi Mungu na Anania sio hii. Hii wameleta tu sehemu. Petro anamuuliza Anania, kilipokuwa chako si kilikuwa mali yako? Ulipopatana na Mungu kwamba utatoa sehemu ya hiyo sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu, imekuwaje tena umepunguza? Unafikiri umemdanganya Mungu? Hujamdanganya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hadhihakiwi. Mungu hadanganywi. Mungu anaona kila kitu. Hukumwambia uongo mwanadamu, ila umemwambia uongo Mungu mwenyewe. Kwa nini? Mungu aliangalia moyo wa Anania na sio sadaka iliyotolewa. Maana ingekuwa ni sadaka, bado Mungu angeipokea ile ile ambayo walikuwa wamepatana kaileta na mke wake. Lakini kwa nini Mungu aligoma? Sio sadaka aliyopatana na Mungu na Anania. Na ndio maana unaposoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo, tutasoma huko mbele, Mungu alipopatana na Ibrahim kwa habari ya sadaka ya kumtoa mtoto, hakikuwa kitu chepesi. Hakikuwa kitu chepesi kwa Ibrahim. Angalia njia aliyoipitia Ibrahim. Kristo asifiwe. Maana moyo umeamua kumpenda Mungu kweli, na ana imani Mungu aliyemleta Isaka, hata kama atamuua saizi atamrudisha tena. Sara hakuambiwa kwamba Ibrahim anaenda kutolewa sadaka. Nitaenda tu mimi na kijana tukatoe sadaka, alafu tukimaliza tutawarudia. Alijua kabisa akienda na wale watu, saa anamkamata Isaka kumchinja. Usijefikiria wale wajakazi wangekubali kirahisi. Kristo apewe sifa. Usijefikiri wangekubali kirahisi. Haikuwa sadaka nyepesi kwa Ibrahim. Lakini tatizo nini? Moyo na imani.
Vimeungana na Ibrahimu anamwamini Mungu kwenye majibu, maana hata ule mwaka aliposhuka akamwambia, panapo majira kama haya mwakani, Sarai mke wako atapakata mtoto. Sarai alicheka akamwambia, na jina lake hataitwa tena Sarai, bali jina lake litakuwa Sara, maana nimemfanya awe mama wa mataifa mengi. Haikuwa nyepesi kwao kwa sababu kwanza ya umri wa Ibrahim na umri wa Sara. Kristo asifiwe. Walishaenda kwenye umri, hawakuwa na uwezo wa kubeba mimba wakazaa, lakini kwa imani wakampata Ibrahim. Kwa alipofika kwenye sadaka, Ibrahim alijenga imani kwamba Mungu ataniletea mtoto mwingine anavyojua, akapeleka Ibrahim. Kwa sadaka ya Anania na Safira iliwaua kwa sababu halikuwa patano na Mungu. Kilichogomba ni ile moyo wa Mungu ndani yao. Mungu amewasemesha, wakapatana kwamba tutatoa hivi, saa ya kutoa. Kristo apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili, sadaka ni njia mojawapo ya kuonyesha imani ya mtu kwa Mungu anayemwamini kimatendo. Kristo asifiwe. Sadaka ni njia mojawapo ambayo inaonyesha imani ya mtu kwa Mungu anayemwamini yeye. Kumbuka nimekwambia ni swala la kiimani. Sadaka ni njia mojawapo, ni moja ya njia ambayo inaonyesha imani ya mtu alionayo kwa Mungu kwa matendo, kwamba kile kitendo cha kubeba sadaka na kuipeleka madhabahuni ni njia mojawapo ambayo inaonyesha kwamba huyu mtu ana ushirika na huyu mtu, anamwamini sana kwenye ulimwengu wa kiroho, na ndiyo maana amebeba sadaka ameileta. Wewe jiulize kule kwetu, nimekutolea kwa mfano. Mungu tuliyekuwa tunamwamini tulijua anapatikana kwenye mibuyu. Si afadhali hata kanisani tunaleta madhabahuni? Kristo apewe sifa. Wewe fikiria, unamwamini Mungu anayepatikana kwenye mti. Haleluya. Kwamba mtu anabeba sadaka, anaenda nayo kwenye mbuyu, anaonyesha kwa matendo kwamba wewe Mungu unayeketi kwenye huu mbuyu, ninakupenda kwa matendo. Kwa ni njia mojawapo ambayo inaonyesha imani ya yule mtu kwa Mungu wake kwa njia ya matendo. Amen. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 11. Haleluya. Wafalme wa Kwanza sura ya 11, nitasoma kuanzia mstari ule wa 5. Biblia inasema, kwa kuwa Suleimani akamfanyia Ashtoreti mungu mke wa Wasidoni na Milkom chukizo la Waamoni, Suleimani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana wake, hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Suleimani akamjengea Kemosh chukizo la Wamoabu mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki chukizo la wana wa Amon, na kadhalika. Ndivyo alivyowafanyia wake zake wa nchi za kigeni waliofukiza uvumba, wakawatolea miungu ya dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Wasomaji wa Biblia wanafahamu kwamba Suleiman alipoanza kutawala baada ya baba yake Daudi, na Daudi aliambiwa kabisa na Mungu kwamba hutanijengea wewe madhabahu, bali madhabahu ataijenga mtoto wako Suleiman. Na tunafahamu kabisa kule mwanzo wakati Suleimani anaanza kutawala aliomba hekima na Mungu akampa hekima. Bwana asifiwe. Kosa kubwa alilolifanya Suleiman ni ile kesi ya kuanza kuoa wake. Alipooa mke wa kwanza akaja na miungu ya kwake, akabeba sadaka Suleimani, akasahau ibada za Mungu wa kwake wa Israeli, akaenda kwa miungu ya Mashtoreti, akajenga madhabahu, akatoa sadaka. Akaja mke wa pili wa Mungu wa Wasidoni, akabeba sadaka, akaenda. Kwa nini? Amependa mke, kapenda na Mungu wake. Kwa Suleimani akalazimika kutoa sadaka kwa miungu Akaabudu miungu ya Wasidoni na sio miungu ya baba yake ambayo Daudi alimfundisha kuabudu. Akamwacha Mungu wa Israeli. Na Biblia inasema alioa wanawake 700 na masuria 300. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Kwa sadaka ni njia mojawapo ambayo inaonyesha imani ya Mungu uliye naye kimatendo. Suleimani alimpenda mwanamke wa kwanza, akabeba sadaka akaenda kwenye miungu ya kwake. Ghafla akamwacha Mungu wake, akaanza kuabudu miungu ya wale aliyowatolea nini? Sadaka. Kristo apewe sifa. Angalia maisha unayoyaishi, usije ukaingizwa kwenye sadaka ambazo hukujua. Suleiman akahama, akabeba sadaka, akatoa kwa miungu ya wake zake. Kwani anapenda wake zake kimatendo. Wakimwambia, baby, unajua mimi nakupenda, natakiwa kwenda kwenye ibada za miungu ya kwetu, lakini nahitaji sadaka. Suleiman amechukua. Kwa nini? Nakupenda. Siwezi kukupenda kimaneno, lazima nionyeshe na matendo. Kwa mama anabeba sadaka, anaenda kwa miungu ya Masidoni, anatoa sadaka kwa miungu ya Wasidoni, pasipo kujua Suleiman kwamba ile sadaka. Ngoja nikwambie, kuna watu wako hivi, kwenu linapangwa tambiko kwamba tutakuwa na ibada za kujengea makaburi 6. Wengine walikufa miaka 30 iliyopita. Haleluya, haleluya. Mkimaliza hapo unasema mimi sitaenda, ila nitatoa sadaka. Unatoa sadaka, wenzio wanaenda wanapika na pombe kwenye makaburi, wanakunywa, na sadaka yako ndio imenunua nini? Upone wapi? Wakati umeshiriki kimatendo. Kristo apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Marko. Marko, au tusome kwanza Matendo ya Mitume sura ile ya 10. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 na ule mstari wa 4, Biblia inasema hivi: akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Mstari wa 30. Mstari wa 30, Biblia inasema hivi. Mstari wa 30 inasema, Kornelio akasema, siku 3 zilizopita katika saa hii, yani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo. Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu. Basi tuma watu kwenda Yafa, ukamwite Simon aitwaye Petro, anakaa katika nyumba ya Simon mtengenezaji wa ngozi, karibu na pwani, naye akija atasema nawe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anaitwa Kornelio. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka zinadhihirisha matendo ya kumpenda Mungu. Alitoa sadaka kwa ajili ya kuwasaidia, kwa sababu alifanya kwa matendo, kwamba alibeba sadaka akapelekea wahitaji, halafu akamwambia Mungu, nimekupa wewe sadaka. Kristo asifiwe. Maana angekuwa Kornelio hakusema, Mungu asingesikia. Alipobeba sadaka akapeleka kwa yatima, akamwambia Mungu, hii sadaka amepokea yatima. Mimi sijampa yatima, ila nimekupa. Kristo apewe sifa. Alipobeba sadaka akapeleka kwa mwanamke mjane, Kornelio alitamka akasema, Mungu, sijampa mwanamke huyu, ila mimi nimekupa wewe. Na ndio maana saa inafika mbingu zinaikumbuka sadaka ya Kornelio, kwa sababu wakati anatoa hakumwambia kwamba mwanamke mjane nimekupa sadaka. Yeye alipotoa akamsemesha Mungu kwamba Baba, nimetoa sadaka. Kwa mbingu zikaikumbuka sadaka ya Kornelio. Biblia inasema siku akiwa Kwenye maombi, halafu ghafla akaona mtu amesimama mbele yake, amevaa nguo zinazong'ara. Akamwambia, sadaka yako na maombi yako yamefika mbele za. Kwani kuna Mungu alishuka kakinga mkono akachukua hiyo sadaka? Hakuna. Kornelio alionyesha kwa matendo, akatoa sadaka kwa wahitaji, lakini mbingu zikapokea. Ukitoa sadaka unaonyesha kimatendo kwamba unampenda Mungu. Kuna watu wanatoaga sadaka afu baadaye wanasimanga. Yaani yule nisingemsaidia mimi asingekuwa hapo alipo. Mimi ndo nimemsomeshea watoto wake. Na wakati siku unaenda kumpa ulimwambia kwa kweli natoa tu sadaka yangu. Baadaye inageuka inakuwa masimango kwamba nisingekusaidia usingefika hapo. Kornelio alitoa, na alipotoa yeye akapambana na Mungu kwenye ulimwengu wa kiroho. Hakupambana na watu, alimwachia Mungu aingilie kati. Kwa nini? Sadaka inadhihirisha kumpenda Mungu kwa matendo. Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie sana. Tufanye kwa sababu tunampenda Mungu. Tufanye kwa imani. Tufanye kwa sababu mioyo yetu inamjua Mungu sawa sawa. Usifanye kwa sababu mtu amekwambia ufanye. Mimi ninafundisha, lakini tamani kutoa sadaka vile unavyoisikia kule ndani. Hiyo sadaka ndio ina mguso, hiyo sadaka ndio ina msukumo. Usifanye kwa sababu fulani kasema. Sadaka inasema, ilimkumbusha Mungu mahitaji ya Kornelio. Kwa hiyo Kornelio akasukuma. Bwana asifiwe. Aliposukuma, mbingu zikasukuma majibu kwamba kamfuate Simon. Halafu mimi Simon nimeshasema naye, wasomaji wa Biblia wanafahamu. Alikuwa kwenye dari. Mungu akashuka naye huko kwenye dari. Akampa taarifa naye. Yaani Kornelio akapewa taarifa kwa wakati wake. Simon naye akapewa taarifa kwa wakati wake. Neno lako ndio hili, lipeleke kwa Kornelio. Kristo apewe sifa. Kilichofanya kazi nini? Sadaka. Fahamu umuhimu wa sadaka unapotamani Mungu ajifunue kwenye maisha yako. Fahamu kutoa sadaka sawa sawa na neno. Usitoe tu kwa sababu mimi nawaambiaga watu, hata kama ni sadaka ya bahasha ya ahadi, itoe sawa sawa na neno. Mwanzo sura ya 22. Mwanzo sura ya 22. Mwanzo sura ya 22. Itasoma ule mstari wa pili. Mwanzo sura ya 22 na ule mstari wa pili, akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akamchanja na kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Naomba nisome mstari wa 12. Nianzie mstari wa 11. Biblia inasema, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshe kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanaye. Ibrahimu akaita mahali pale Jehova Yire, maana watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Nitangulia kuongea kule mwanzo kwamba Isaka alikuwa ni mtoto wa pekee kabisa. Mungu anamsemesha Ibrahim kwa ajili ya sadaka. Huyo huyo wa pekee namtaka. Ibrahim hakubishana na Mungu. Kwa nini? Matendo kwa njia ya sadaka. Alitaka kumuonyesha Mungu kwa kweli, Mungu, ninakupenda kuliko mtoto wangu. Bwana asifiwe.
Haleluya, haleluya. Unajua kuna watu wanasema nampenda Mungu, lakini hapa hapana. Ibrahim akasema ninakupenda Mungu kuliko Isaka. Kwa ninambeba Isaka, akamkokota Isaka mpaka milima ya Moria. Saa amekamata kisu amchinje mtoto kama sadaka ya kuteketezwa. Biblia inasema Ibrahim akasikia sauti kutoka mbinguni kwamba Ibrahimu, Ibrahim, usimnyoshe mtoto kisu. Hata sasa nimejua ya kwamba unanipenda. Kwa hiyo sadaka ni mojawapo ya tendo la kiimani linaloonyesha upendo wa mwanadamu kwa Mungu wake. Kristo apewe sifa. Kwa unapotoa sadaka, toa sadaka yako ukiamini Mungu anapokea. Mungu alipoiangalia imani ya Ibrahim akatengeneza mbadala wa sadaka ya Isaka. Anasema alipogeuka nyuma namna hiyo akaona kondoo amefungwa kwenye kichaka. Wale watoaji wa sadaka bila kujali mazingira, bila kujali wanaelewa ninachokiongea. Kwani huwezi ukatoa sadaka kutoka ndani ya moyo Mungu akakuacha masikini. Kumbuka, jifunze kitu kwa yule mwanamke mjane wa Sarepta kwenye kitabu cha Wafalme. Alimwambia Eliya, nina konzi moja ya unga na chupa moja ya mafuta, na mvua hainyeshi, hakuna namna ya kupata mafuta, hakuna namna ya kupata unga. Kwa hiyo ninaokota kuni ili niende nikajipikie mkate, tule na mwanangu, tusubiri kufa. Mtumishi wa Bwana akamwambia, andaa kwanza kwa ajili yangu, halafu ndipo utaandaa kwa ajili yako na mtoto. Yule mama sijui alikuwa na akili gani. Ingekuwa ni dunia ya leo, tuseme ule ukweli na kumwogopa Mungu, hakuna mtu angefanya. Akimwangalia amesimama hapa mbele ni mchungaji Petro Mwinamila, ananiambia nimpikie yeye wakati nina kilo moja, watoto wangu hawajali, sina hata mia ya kwenda kununua tena mchele mwingine. Nani angetoa? Yule mwanamke wa Sarepta alikuwa na imani ya tofauti sana. Kristo apewe sifa. Alikuwa na imani ya tofauti kimatendo kwa Mungu aliyemjua wa Isaka, Ibrahim na Yakobo. Alichokifanya, akaingia ndani, akaandaa mkate, yale mafuta yakaisha na ule unga ukaisha, akaleta kwa mtumishi. Biblia inasemaje? Toka siku ile debe alikukauka na chupa ya mafuta haikukauka mpaka mvua iliponyesha. Kristo apewe sifa. Ndicho kilichotokea kwa Ibrahim pia. Ibrahim alitakiwa kumchinja Isaka. Kabla hajamchinja Isaka, Mungu akaleta kondoo. Sikiliza nikwambie, toa sadaka yako kwa moyo wa kupenda, usisukumwe. Unajua kwa nini tunafeli? Wengi tunasukumwa kwenye sadaka. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya yasiyoonekana. Kumbuka tunakwenda kwa imani. Dunia iliumbwa kwa imani, vinavyoonekana na visivyoonekana kwa imani. Fanya kila jambo kwenye sadaka kwa imani, umdhihirishe Mungu kwenye sadaka za kwako. Tamani matendo yako yajiungamanishe na sadaka unayoitoa. Kwa nini? Utadhihirisha upendo wako kwa Mungu unayemtumikia. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Angalia Ibrahim alichokifanya. Siku tatu kabla ya kutoa sadaka, akawaacha wale vijana, kaeni hapo, mnisubiri, nitawarudia. Kwa nini? Hakutaka jamu. Si ndio watoto wa mjini wanavyosema? Hakutaka jamu kwenye sadaka yake. Kristo apewe sifa. Siku moja nilikuwa kwenye basi nasafiri kwenda sehemu fulani. Akaingia baba mmoja, akahubiri, alipiga injili sio ya kitoto. Kristo apewe sifa. Alipohubiri ndani yangu nikaguswa kutoa sadaka. Sasa nilikaa pembeni kwenye kiti na kule mbele alikaa mtu mwingine. Mimi huwaga sio mwepesi sana wa kutoa mpaka nisikie imesema huko ndani. Nilipoisikia ndani mwangu, kwani nikafungua wallet yangu. Alipomaliza kuhubiri, tena yule mhubiri alikuwa wa ajabu kabisa. Akasema, Mungu awabariki, ninawatakia safari njema. Wakati anataka kushuka, mimi nikamfanyia hivi mkono. Nashukuru Mungu akaniona.
Akageuka akaja. Alipokuja yule aliyekaa upande wangu akaniuliza, hela yote hiyo unampa? Kristo asifiwe. Na nilikuwaga nimeshaisahau, Roho Mtakatifu kanikumbusha. Hela yote hiyo unampa? Nikamwambia swala la sadaka ni moyo wa mtu na Mungu wake anayemwamini. Kwa hiyo niache. Ilibidi ageukie pembeni kabisa wala asiniguse. Nikampa yule baba ile sadaka, akafurahi. Huwezi amini wakati anaondoka, na njoo na hapa, njoo na hapa. Hakuomba, lakini kila mtu aliguswa ndani kwa moyo wa dhati. Kristo apewe sifa. Tamani Mungu akuguse unapotoa sadaka. Omba Mungu akupe kumdhihirisha Mungu kimatendo. Utamshangaa sana Mungu kwenye sadaka unazozitoa. Hutakaa uumie moyoni, hutakaa ububujike, hutakaa ulalamike kwenye kumtolea Bwana, hutakaa uone kupungukiwa. Kama ile kapu la yule mwanamke wa Sarepta halikuisha unga kwa sababu tu alitoa kwa imani. Hata kwako inawezekana kapu lako lisikauke. Kwa nini? Imani ndio inayotenda kazi. Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Pointi ya tatu, tamani kumjua Mungu zaidi pale unapotoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kumjua Mungu, tamani kumdhihirisha Mungu. Waamuzi sura ile ya 6 na ule mstari wa 19. Kristo apewe sifa. Tamani kumjua Mungu wakati unapotoa sadaka zako. Haleluya. Tamani kumdhihirisha Mungu ajifunue kwako kwa namna ya ajabu sana kwa sababu ya sadaka unazomtolea. Waamuzi sura ile ya 6 na ule mstari wa 19 na wa 21. Biblia inasema hivi, kitabu cha Waamuzi sura ile ya 19, sura ya 6, samahani. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 19. Nimesema ngoja nisome kuanzia mstari wa 18. Biblia inasema, tafadhali usiondoke hapa hata nikuijie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele yako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukamwage huu mchuzi, ukafanye hivyo juu ya mwamba, ukafanye hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate. Moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na ile mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho ya Gideon. Gideon akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideon akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Tamani kumdhihirisha Mungu kwenye sadaka zako. Tamani kumjua Mungu kwamba yukoje unapotoa sadaka. Habari hii inamhusu Gideon wakati taifa la Israeli wamekamatwa na Wamidian, wanawatumikia. Biblia inasema miaka 7 walifanywa mateka. Kila walichokifanya akikwenda. Halafu ghafla malaika anashuka wakati Gideon anapepeta ngano pale kwenye mwaloni ili aende akaifiche kwenye shinikizo, maana hakuna kitu kilikaa kwenye mikono yao, kila kitu kilipitilizwa moja kwa moja. Wakati anafanya hivyo, malaika anashuka anamwambia, jipe moyo e shujaa. Gideon anamwambia, shujaa mimi? Ushujaa uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yako wapi hayo matendo ya kunifanya mimi nionekane shujaa? Baba zetu walituhadithia kwamba huyu Mungu ni wa upendo, lakini mbona hatuoni huo upendo wa Mungu? Mbona Wamidiani wanatutesa? Kumbuka Israeli walikuwa wanatamani mabadiliko kutoka kwenye utumwa wa Wamidiani wajitawale wenyewe. Kilikuwa ni kipindi cha mabadiliko. Ndio malaika anashuka anamsemesha Gideon katika mazungumzo ya muda mrefu, akamwambia utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Gideon akaenda akamwambia, okay, nimeelewa kwamba unayesema na mimi ni Mungu. Kama kweli ni Mungu unanisemesha, usiondoke, subiri nikakuletee zawadi.
Biblia inasema Gideon akaingia ndani, akaandaa mikate isiyotiwa chachu pamoja na nyama, akaileta kwa malaika. Kristo apewe sifa. Kwani Gideon aliamua kumdhihirisha Mungu. Hata kama niliwahi kusema hivi, hata kama umetoa sadaka ikanunua kiti, nini kiti, ikanunua sare ya wanakwaya. Kristo apewe sifa. Ikanunua sare ya wanakwaya. Amen. We, huo sio mchango eti. Hiyo ni sadaka. Tamani kumdhihirisha Mungu kwenye hiyo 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 kwamba Mungu, hii ni sadaka nimeitoa. Wanakwaya wanaenda kununua sare, watavaa, watasimama, wakati wanaimba watalitaja jina lako wakisema wewe ni Mungu. Ninajua na wewe kupitia hiyo sare utashuka, utaponya watu. Unapozuru wengine usinipite na mimi. Kristo apewe sifa. Unapopitia wengine kupitia uimbaji wa wanakwaya, nikumbuke na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Uone kama Mungu hajaingilia kati kusaidia watoto wako walioko shuleni kwa sababu ya sare ya wanakwaya ambayo wamevaa, wakaimba, wakalitaja jina la Bwana. Huo sio mchango, hiyo ni sadaka. Gideon anamwambia malaika, usiondoke kwanza, nataka nimdhihirishe huyo Mungu kama kweli ndiye anayesema. Hakumdhihirisha kwa namna nyingine yoyote isipokuwa aliandaa sadaka akaileta kwa malaika, akaiweka mbele yake. Biblia inasema malaika akanyanyua fimbo namna, akaigusa ile sadaka. Alipoigusa ile sadaka, ghafla moto ukashuka kutoka mbinguni ukalamba ile sadaka, afu malaika akatoweka. Gideon akaanza kulia. Agano la Kale ilikuwa mtu akikutana na Mungu uso kwa uso ni lazima afe. Gideon anasema sasa mimi ndo naenda kufa, ole wangu mimi, mimi naenda kufa. Kristo apewe sifa. Kristo asifiwe. Aliamua kumdhihirisha Mungu kwa sadaka. Tamani Mungu akupe ufunuo kwenye kila sadaka unayotoa. Gideon alipata ufunuo. Tamani Mungu akupe ufunuo wa sadaka zako unapoachilia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ili kazi ya Mungu isonge, kumbuka inakuhitaji wewe. Pata ufunuo kwenye hiyo sadaka kwamba sitaitoa sadaka yangu kimya kimya. Hata kama nimetoa inunue umeme, Mungu nataka nikuone, maana kupitia umeme watu watakujua wewe. Unaniachaje mimi? Kristo apewe sifa. Mwanzo 46. Mwanzo sura ya 46. Ule mstari wa kwanza, Biblia inasema akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku, akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako, usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Hii ni safari ya taifa la Israeli kutoka Kanaani wanakwenda wapi? Misri. Kristo asifiwe. Baada ya watoto wa Israeli kwenda Misri wakati wa njaa, wakamkuta Yusufu. Yusufu akamwambia, mfuateni baba yangu. Wanaporudi kuja kumchukua mzee Israeli, Biblia inasema akafika mahali panapoitwa Beersheba, akatoa sadaka. Kwa nini? Alitaka kumdhihirisha Mungu. We, haikuwa kitu nyepesi kwa mzee Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbuka Rubeni yule yule aliyemletea kanzu akamwambia Yusufu ameliwa na wanyama wakali. Rubeni huyo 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 anarudi leo kwa mzee Yakobo. Si ndivyo walivyomwambia mzee Yakobo, tambua, tambua hii kanzu. Hii kanzu sio mtoto, itambue. Huyo huyo aliyemwambia tambua kanzu ya mtoto wako, leo anakuletea taarifa kwamba yule yule mtoto wako ambaye ulitambua kanzu tukakwambia ameliwa na wanyama, hajafa, yuko hai, lakini yuko Misri, ametutuma. Mzee Yakobo akaamua kumthibitisha Mungu kupitia sadaka. Biblia inasema alipofika Beersheba akatoa sadaka. Alipotoa sadaka, alipolala usiku kwenye ndoto, tena anasema kabisa, ninatoa sadaka kwa Mungu wa baba zangu, Mungu adhihirishe Alipolala, Biblia inasema Mungu akamtokea katika ndoto, anamwambia Yakobo, Yakobo, usiogope kwenda Misri, nitakuwa pamoja na wewe. Kwa nini? Si anatimiza neno alilomwambiaga Ibrahim, na uzao wako utachukuliwa utumwani miaka 400, lakini nitawatoa kwa mkono. Wangefikaje kwenda kukaa miaka 400? Ilikuwa ni lazima unabii utimie. Kwa Mungu akamtokea kwa ndoto. Ndio mzee Yakobo anaamka anakwenda Misri akiwa na amani, lakini amemdhihirisha Mungu. Na kwa nini Mungu hakumwambia chochote kabla hajatoa sadaka? Sadaka huwaga inamuita Mungu, inamsogeza Mungu. Jambo la nne, sadaka inamkumbusha Mungu juu ya uaminifu wake kwa mwanadamu, kwamba yeye ni mwaminifu kwa kiasi gani. Kumbuka Mungu anatupenda sana toka anatuumba. Bwana Yesu asifiwe. Toka alipoanza kumuumba mwanadamu, alimuumba kwa upendo. Kwa sadaka inamkumbusha Mungu kwamba yeye ni wa upendo. Samueli wa kwanza sura ile ya 7 na ule mstari wa 5 hadi mstari wa 11. Samueli wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe na Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari. Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Eben Ezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Kristo asifiwe. Sadaka ilisababisha Mungu aikumbuke Israeli. Haikuwa vita nyepesi kwa taifa la Israeli. Kwanza walikuwa wameshaogopa kabisa kwamba wanawezaje kufanya hiyo vita, Wafilisti wana nguvu. Bwana asifiwe. Samueli aliposimama mbele yao, Israeli wanamwambia kwamba kamlilie Mungu. Samueli alichokifanya, akachukua sadaka akaitoa madhabahuni kama sadaka ya kuteketezwa. Maandiko yanasema wakati Samueli anatoa ile sadaka kwenye madhabahu, ghafla mbingu zikasikia. Mbingu ziliposikia, Mungu akateremka. Mungu alipoteremka akawafedhehesha taifa la Wafilisti. Alafu Biblia inasema kwamba Waisraeli wakawafuata Wafilisti, wakawapiga huko, wakawaua. Samueli akalisimamisha jiwe, akapandika, hata sasa Bwana ametusaidia. Unatamani kuona Bwana amekusaidia kwenye vita ngumu unayopigana nayo, hebu mtwishe yeye fadhaa zako. Tumia sadaka kwenye vita zingine. Inawezekana sadaka ikafanyika adui wa adui zako na Mungu akakumbuka uaminifu wako. Kumbuka yeye alipojua ugumu wa kupigana na shetani kwa ajili ya mwanadamu, alimruhusu Yesu afanyike kuwa sadaka. Biblia inasema kwenye Injili ya Yohana, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili afe kwa ajili ya watu. Yesu aliposhuka kama sadaka, shetani hana ujasiri wa kutushikilia. Shetani hana mamlaka ya kucheza na maisha yetu kwa sababu Yesu amefanyika sadaka. Sikiliza nikwambie, sadaka zako zinaweza kufanya adui akakuogopa kwa kiwango kikubwa. Kristo asifiwe.
Amen.
Sadaka zako zitamtisha shetani.
Kwa nini? Atajua kabisa huyu anajielewa, anajielewa. Wafilisti waliwaogopa Israeli. Kwani shetani anawezaje kumgusa mtu ambaye amemkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha? Shetani anamgusia wapi? Nani shetani anawezaje kucheza na mtu ambaye anajifahamu na kuelewa vizuri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa kwake? Wapi shetani atamgusa? Kwa nini? Yesu alifanyika sadaka kwa ajili yetu. Sadaka inakumbusha uaminifu wa Mungu kwako. Namna gani Mungu anakupenda. Atakukumbuka kwa sadaka unazoziachilia kwa moyo wa dhati. Kumbuka Mungu alimkumbuka Habili kwa sababu alitoa sadaka kwa moyo. Samueli anapoachilia sadaka anasema hata sasa Bwana ametusaidia. Hata wewe anaweza kukusaidia. Haijalishi uko kwenye vita kubwa kiasi gani. Gideon alipotafuta kumdhihirisha Mungu alitoa sadaka. Mdhihirishe Mungu kwenye sadaka zako, uone kama hajaingilia.